Wagwan Amplify Clouds FM hii hapa, umejikuta kwenye washindi, so obviously na wewe ni mmoja wetu, tunakimbizana na kila ambalo linakuja mbele yetu. Karibu sana. Ni time ya ukurasa wa 4 wa Amplify Clouds FM.
E bana, sasa hivi ni mida ya page number 4. So page number 4 inatokea 107.3. Hiyo ni Babati Manyara. Nini kimetokea? Unajua nimekuwa nikiona matukio kama haya yanatokea tu Marekani. Kwa mfano Marekani wana kesi nyingi sana za madereva barabarani kugombana, kufikia mpaka kushuka kwenye magari na kupigana.
Yeah, mara nyingi sana.
Juzi nimeona Miami. Mtu sijui alifanya nini, mzungu kwa mzungu. Florida huko. Mzungu wa gari ya mbele ameshuka, ametoa bastola kabisa, akamfuata mzungu ambaye anaendesha gari ya nyuma. Na huyu wa nyuma ilionyesha kwenye kamera kwamba naye ana bastola ameshikia kwa hapa chini mguuni hapa, kama pembeni ya gia.
Yaani wewe njoo nikuoneshe.
Yaani na huyu alikuwa na bastola ambaye ameshuka, yule anakuja kwa mguu ana bastola na huyu ana bastola. Lakini hawakupigana risasi.
Road rage hiyo.
Inaitwa road rage.
Noma sana.
Kuna movie moja hivi inaitwa nini ile?
Ile movie sio inaitwa nini?
Unhinged, Unhinged something. Sijui kama hilo neno nimelitamka vizuri. Lakini hiyo bana, bonge la picha ilianzia kisa barabarani mpaka mtu akaenda akachomewa nyumba.
Unhinged, yeah, hiyo hiyo. Noma sana.
Balaa.
Ile hatari ile.
Ile movie noma.
Afu yule si yule mama yule hasira tu, watoto wanasumbua nini, hebu imagine story kama ile.
Imagine. Sasa kuna tukio limetokea Babati Manyara. Tarehe siku ya pili ya mwezi huu ilisambaa video fupi ikionyesha dereva wa lori la mizigo akimshambulia dereva wa basi, kisa tu kikitajwa kuwa ni ishu ya kuovertake na kupishana kauli. Tukio hili lilitokea Babati mkoani Manyara kama ambavyo anaeleza ACP Ahmed Makarani, kamanda wa jeshi la polisi kwenye mkoa wa Manyara.
Kwamba mwenye lori alikuwa mbele, ambao nimetaja usajili wake, alikuwa mbele na mwenye basi alikuwa nyuma. Sasa kulikuwa kama na kitu kusigana kuhusu kupata nini, overtaking. Mwenye basi anataka overtaking, lakini mwenye lori labda kwa sababu moja au nyingine hakuweza kumpa overtaking. Sasa kilichotokea, mwenye lori alisimama akashuka, kwa sababu mwenye lori alisimama na basi lazima lisimame kwa sababu lilikuwa nyuma. Akamwendea dereva akamshusha chini, na hapo sasa kama kwenye clip unaona akamshambulia kwa kitu kigumu kichwani. Kwa hivyo dereva wa lori akamshambulia Bwana Idi ambaye marehemu sasa, ambaye alikuwa ni dereva wa basi. Shauri lile likaja polisi, tukafungua kosa ndogo dogo tu ya shambulio, lakini baada ya muda mfupi akafa. Kwa hiyo sasa kukawa na, baada ya muda mfupi dereva wa basi Idi akafariki. Kwa hivyo sasa tunawashikilia sasa hawa watu wawili, Gaspar Roman na mwenzake Fabrice Nujema, kwa tuhuma za kuua kwa makusudi.
Oh. Rest in peace kwake dereva.
Rest in peace.
Hiyo ni hesabu ya Amplify kwenye page number 4.